Nilikuona Mheshimiwa Condester.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nasema kwa kuwa barabara nyingi za vijijini ambazo zinahudumiwa na TARURA zimeonekana kutokuwa na utoshelevu wa bajeti na angalau TANROADS kuonekana na bajeti ya kutosha. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha barabara nyingi ambazo ziko vijijini zinazochelewa kupandisha hadhi kwenda TANROADS ili angalau ziweze kusaidiwa, kwa sababu barabara za vijijini tunapata shida sana na bajeti ya TARURA ni ndogo?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Condester Sichalwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, bajeti ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara za wakala vijijini na mijini imeendelea kuboreshwa mwaka hadi mwaka. Na kama nilivyojibu kwenye swali la msingi, katika mwaka wa fedha 2019/20, 2020/21 bajeti ilikuwa bilioni 275.034, lakini mwaka ujao wa fedha ni shilingi bilioni 400, ongezeko la zaidi ya shilingi bilioni 125. Jitihada hizi zote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha uwezo wa TARURA kuhudumia barabara zetu za vijijini, na naomba nichukue hoja yako, tutaendelea kufanya tathmini kwenye barabara hizo ambazo zinahitaji kusajiliwa na TARURA, lakini zile ambazo zinahitaji kupandishwa hadhi kwenda TANROADS kuna utaratibu ambao serikali imeelekeza, naomba tuufuate huo ili tuweze kupata barabara zenye hadhi hiyo na kufanyiwa matengenezo kwa wakati. Asante Mheshimiwa Spika.
Bado tuko TAMISEMI. Mheshimiwa Daudi Protas Venant, mbunge wa Igalula, uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Igalula naomba swali namba 344 lipatiwe majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, bado tuko TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daudi Protas Venant, mbunge wa jimbo la Igalula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Igunga Miswaki Loya Migongwa Maguliati hadi Iyumbu Singida ni barabara inayounganisha wilaya za Igunga na Uyui. Kwa upande wa wilaya ya Igunga, barabara hii inajulikana kama barabara ya Igunga Itumba Buhekele Simbo na ina urefu wa kilomita 107. Kwa upande wa wilaya ya Uyui, barabara hii inaunganisha barabara tatu ambazo ni Simbo, Miswaki, Loya, Migongwa, Maguliati yenye urefu wa kilomita 72, hivyo kufanya urefu wa barabara ya Igunga, Miswaki, Loya, Migungwa, Maguliati hadi Iyumbu Singida kuwa na urefu wa kilomita 179.8. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 TARURA halmashauri za wilaya ya Igunga na Uyui zimetenga jumla ya shilingi milioni 361.99 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida kilomita 27, maeneo korofi kilomita 8.7 na matengenezo maalum kilomita 5 na ujenzi unaendelea. Aidha, katika mwaka wa fedha 21/22 TARURA halmashauri za wilaya ya Igunga na Uyui zimetenga jumla shilingi milioni 235 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida kilomita 35 na ujenzi wa daraja dogo box culvert 2, makalvati mistari 4 4 ili kuimarisha maeneo korofi ya barabara hiyo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kujenga na kuzifanyia matengenezo barabara katika maeneo mbalimbali nchini kulingana na upatikanaji wa fedha. Shukuru.